Hivi karibuni viongozi wa kisiasa kutoka vyama vya upinzani vya kusini mwa jangwa la Sahara na hasa yakitajwa mataifa ya Zimbabwe, Angola, Zambia, Uganda, Tanzania wametembelea nchini Ukraine katika ziara iliyoandaliwa na wakfu unaoongozwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo Brenthurst. Ikumbukwe tu sehemu kubwa ya Afrika haiungi mkono upande wowote katika vita vya Ukraine. Moja kwa moja nazungumza na mmoja wa washiriki wa ziara hiyo, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe, mwanasiasa kijana mwenye ushawishi. Karibu Mheshimiwa Zitto Kabwe.
Asante sana, nashukuru. Mimi sio kijana tena, juzi tu nimesherehekea miaka 46 ya kuzaliwa kwangu. Mimi mtu mzima sasa hivi.
Umri wa kadri naweza kusema hivyo.
Asante.
Zitto baba sasa mwenye familia na takriban juma zima umefanya ziara Ukraine, taifa ambalo linakabiliana moja kwa moja na Urusi, kwa maana ya kwamba Urusi yenye nguvu za kijeshi, midege ya kivita, ndege zinazorushwa bila rubani zinatambaa katika anga kule na makombora mengine. Wewe na wanasiasa wenzako mmeonekana Ukraine. Kwa ari gani imekufanya wewe uende katika uwanja wa mapambano moja kwa moja katika kipindi hiki?
Ni ari ya kutaka kufahamu na kutafuta ukweli wa vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Na kama ambavyo unafahamu na dunia inafahamu ni kwamba vita hii ina madhara makubwa sio kwa mataifa hayo mawili tu, lakini pia ina madhara makubwa kwa dunia nzima na hasa bara la Afrika. Na sote tunajua kwamba nchi nyingi za Kiafrika kupitia Umoja wa Afrika na mwenyekiti wake Rais Macky Sall wa Senegal wamekuwa wakizungumza zaidi na serikali ya Urusi na bila kuzungumza kwa undani na serikali ya Ukraine na wananchi wa Ukraine. Na sisi kama wanasiasa ambao hatupo serikalini tuliona kuna haja kubwa ya kufanya ziara kwanza ya kuonyesha mshikamano na watu wa Ukraine, lakini pili ya kuelewa hali halisi inayoendelea, hali ya kivita na kadhalika.
Turejee katika msimamo wa mataifa ya Afrika kama ulivyozungumza hapo, mengi yanaonyesha kutofungamana na upande wowote katika vita hii, na ninyi sasa mmekwenda kuonesha mshikamano. Hamuoni sasa mnaleta mashaka katika mitazamo ya wengi, hasa kwenu Afrika, nyumbani Tanzania?
Na hili ndio tatizo kubwa sana ambalo linapaswa kuelezwa kwa uzuri. Unakuwaje hauna msimamo kwenye masuala yanayohusu uvamizi? Yaani mfano dunia ingesema haina msimamo wakati wa mauaji ya kimbari ya Rwanda, Waafrika tungeielewa dunia kwamba kuna upande mmoja unaua watu, unamaliza kabila moja, alafu dunia iseme sisi hatuna msimamo, tungeielewa dunia. Ndio hali hiyo ambayo tunayo katika bara la Afrika kwamba kuna nchi moja imevamia nchi nyingine na kutaka kuichukua nchi nyingine. Umevunja sheria za kimataifa kuhusiana na mipaka ambayo tunatakiwa tuheshimu mipaka. Sasa katika mazingira kama hayo unakuwaje huna upande? Mimi naamini kabisa kwamba hili sio suala la kuwa na upande au kutokuwa na upande. Huwezi kuwa huna upande katika masuala ya uvamizi, nchi moja kuivamia nchi nyingine. Leo hii
Mnamwakilisha nani Zitto katika jambo hili kwa Afrika na kwenu Tanzania?
tunawakilisha watu wote ambao wanaamini katika misingi ya haki za binadamu, watu wote ambao wanaamini katika misingi, Kiingereza wanaita territorial integrity, sijui kwa Kiswahili tunahitaji kuheshimu mipaka ya nchi, ya uhuru wa mipaka, na vile vile kutaka amani, kwa sababu ni vita ambayo haina maana yoyote katika dunia, na ni vita kama hizo ambazo tunapaswa kuzipinga kule kati ya Israel na Palestine.
Uhuru wa mipaka.
Ni vita hizo hizo ambazo tunapaswa kupaza sauti na kuzipinga kinachoendelea sasa hivi katika mkoa wa Tigray kule Ethiopia. Ni namna hiyo hiyo ambavyo pia tulipinga wakati rais wa Kenya alivyoandika kwamba haitambui tena Sahara Magharibi kama nchi huru na kupinga mpaka wakabadilisha msimamo. Haya ndio mambo ambayo tunapaswa kuyasimamia, kusimamia haki za watu, uhuru wa mipaka na kukataa vita katika dunia.